Kwa nini ufanikiwe wewe? Huna agano. Pesa ni roho. You need spirit to control spirit. Unahitaji roho kucontrol roho. Unahitaji roho kuongoza roho. Pesa ni roho, ina mikono, ina miguu, inaongea, inatembea, inapaa. Ndio maana mtu anaweza akatoka Mwanza asubuhi na ndege, akatoka na hela, akafika airport. Alipofika airport akapanda taxi. Hiyo hela hiyo imetoka Mwanza, ameshika mtu wa taxi. Mtu wa taxi kafika Buguruni kanunua gazeti, kaishika mtu wa gazeti. Mtu wa gazeti kaenda Sheli, kaishika mtu wa Sheli. Mtu wa Sheli kaenda kwa kaenda mtu wa Sheli kaja Konda, kajaza mafuta na daladala, kaichukua mtu wa nini wa daladala. Mtu wa daladala, wewe umeingia kwenye daladala, umempa 10,000, kakurudishia change. Wewe umekuja hiyo change umekuja nayo, ndio umekuja kutoa kwenye sadaka hapo. Yaani ishapita sehemu huko, inatembea hela. Na sisi tukitoka hapa kuna sehemu tunaipeleka, tuipeleke kwa Mungu. Inatembea. Kwa watu wengi hawafanikiwi katika maisha ni kwa sababu hawana agano. Hawana agano. Mungu hawezi kutembea na wewe kama bubu. Mungu anatembea na wewe kwa maelekezo. Akamwambia Nuhu, jenga safina. Kila mwanadamu chini ya dunia ana safina yake. Safina ni nini? Ni agano. Mungu alimwambia nijengee safina, lakini hii safina utaijenga Morogoro, mji kasoro bahari. Mungu unapoingia naye agano ni lazima atekeleze aliloliahidi kwako. Mambo mengi hayatokei kwenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hamna agano na yeye.
Yeah.
Hamna agano. Unafanya biashara bila agano, unawezaje? Wenzio hawaanzishi biashara hivi hivi. Hawaanzishi biashara hivi hivi. Na hawa wanaofanya hayo mambo hayo wameiga kwa Mungu. Shetani ni wa Mungu, aliumbwa na Mungu, alikuwa kwa Mungu. Kwa hiyo kodi nzuri za mafanikio anafanyaje? Anazijua, ndio maana anazitumia kwake. Sisi tumebaki tu tunaenda mbinguni. Mwambie mwenzio, masikini mimi siutaki, nisamee kwa hilo. Mwambie nisamee kwa hilo.
Nisamehe kwa hilo.
Magari mnayaacha, niliache ndio, lakini nyumbani kuna raha ya kuja kwenye msiba, amekufa IPM, nakuta gari nje, gari ya marehemu hiyo. Sema amina. Mnakuja mnakuta mbwa koko, mbwa wake huyo alikuwa tayari maskini. Watu wanaanza kulia tena. Misiba mara mbili. Kataa umasikini kwa nguvu zote.
Yes.
Umasikini sio sifa ya muumini. Sema amina.
Amen.
Watu wanaonaga ni sifa eti kuwa masikini, sio sifa. Wenzetu Ulaya huko huwezi kuwa rais bila kuwa na hela. Huwezi, uchaguliwi. Unataka kuwa mbunge, wanakuangalia una nini? Unataka kuwa senator una nini? Mimi ni mwaminifu, uaminifu. Masikini haaminiki. Huku Afrika huku ndio wanamwangalia kiongozi anaelia sana, ananena kwa lugha, wanampa uongozi. Kule haupewi uongozi, wanakuangalia capital yako, uko vizuri kiuchumi, ndio unapewa. Ni maneno magumu hayapendwi hayo. Mimi nakwambia tu.